Katika makala mengine maalum tunaangazia familia za washukiwa wa ugaidi jinsi zinavyoishi hasa baada ya washukiwa hao kuuawa. Wengi wao hutengwa, kuogopwa na hata kuishi katika upweke mkuu baada ya kurithi madai na masaibu ya kuwa magaidi kiasi kwamba kupata marafiki ni shida, kuajiriwa kazi huwa tabu na hata unyanyapaa wa kutimiza unawatizama hasa wakiwa usiofaa kwenye jamii. Wataalamu wanasema sharti wapewe ushauri nasaha, yani kwa kimombo counselling, nayo serikali na jamii kwa jumla iwapokee, la sivyo wataendelea kuishi na chuki itakayowageukia sumu kwa wengi siku za baadaye. Mwanahabari mwenzangu John Juma anafuatilia taarifa hiyo.
Ipo haja ya dharura kwa serikali, viongozi wa dini na umma kwa jumla kushirikiana kusaidia waathiriwa wa unyanyapaa wa kigaidi ili mawazo ya kubaguliwa kwao yaondoke akilini na hata jamii iweze kuwapokea na kutangamana nao.
Ni dhulma kwa wale watoto, tuwasaidie kwa sababu mabongo yao na nyoyo zao zitakuwa zimechafuka na hawajijui waenda mbele au warudi nyuma.
Niwapeleke kwa counselling nyote pamoja na mimi mwenyewe. Huyo acheka, mama, counselling ya nini? Namwambia yabidi, wewe unahisi hatuna problem lakini tuko nayo. Hata mimi mwenyewe manake kila nikikaa sasa nafikiria ni maisha gani haya tunaishi.
Haja hii imechochewa na hali ya wao kuona ulimwengu umewageuka, umewachukia au hata kukosa uhuru wa kutembea na kupata kazi, kwani hata wamiliki wa makampuni na matajiri wanaogopa kuwaajiri.
Watu waogopa hata kuchukua namba yako ama kuwa na wewe, kwa sababu wajua ukiwa na mtoto wa Aboud Rogo utatiwa kwenye list, wewe pia utaambiwa wewe pia washirikiana na yeye kwa ugaidi.
Iwatisho ule tajiri mwenye kazi, ambao wewe wapatia gaidi kazi, sio? Tuta freeze mali yako wakwisha. Akwambia bwana, hali si nzuri, kwa hivyo hapa kwangu itabidi usikae.
Kwa upande mwingine, watu ambao wamepoteza jamaa zao kwenye mashambulizi ya kigaidi pia wanaishi na hasira, machungu na chuki, hasa dhidi ya walioshukiwa kutekeleza au kuhusishwa na ugaidi huo.
Kila kinachofanywa mmoja kinatia chuki kwa watumia. Kuna wale wasemao, kuna wale walionyamaza kimya, lakini ile chuki inaenea kama sumu katika ujamaa.
Ni jambo lintia watu wote kwenye matatizo, lintia Wakristo ndani, lintia Waislamu ndani, ama urongo?
Athari hizo zimejipenya akilini mwa watoto wa umri mdogo na wanakuwa wakiwa na mafundo ya chuki moyoni. Profesa Haida anasema kadri familia na ukoo mzima unavyotizamwa kwa jicho la ugaidi au kupoteza jamaa zao kutokana na ugaidi, ndivyo akili zao zinageuka sumu ya kutaka kulipiza kisasi katika siku zijazo.
Lazima aende kwa psychologist na psychiatrist kwenda kutibiwa maradhi ambayo hata hayajui yeye. Kumbe katika utoto amefanywa kitu fulani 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 fulani.
Polisi kushindwa kushika washambulizi, badala yake kusema ni watu wasiojulikana, pamoja na washukiwa wa ugaidi kutoroka bila kushikwa au kuhukumiwa, pia inahofiwa inaathiri watoto wanaokuwa wakijua fika wazazi wao waliuawa, lakini haki haijatimia. Wamerithishwa mzigo wa madai ya uhalifu, madai ambayo kando na kuwapokonya jamaa pia yanapokonya haki mbalimbali.
Wao washawatafutia vijana kazi wakawapa.
We must not use unemployment as an excuse to engage in criminal activities.
John Juma, KTN, Kanamai, kaunti ya Kilifi.